Nguruwe inasemekana wana wadudu wengi sana na ukila unaweza ukapata madhara mengi. Jibu langu ni kwamba nguruwe ni mnyama salama kama alivyo mnyama mwingine yeyote. Ni mnyama salama kama alivyo mnyama mwingine yeyote. Madhara kwa mnyama yanaweza akajitokeza hata kwa kuku, hata kwa ng'ombe. Tunasikia kwamba kuna ng'ombe wanaugua kimeta, watu wanakata zile nyama wanakula, baadaye kile kimeta kinahamia kwa binadamu. Kuna ng'ombe wanaugua ugonjwa wa brucellosis, ule ugonjwa wa kutupa mimba kwa ng'ombe, watu wanatumia maziwa ambayo yameambukizwa kutoka kwa ule mnyama, wanapata brucellosis ambayo kwa binadamu inaleta homa za vipindi. Kwa hiyo sasa kwa nguruwe ni salama. Magonjwa aha. Oh. Samahani, nilikuwa na mjibu aliyeuliza swali. Nilikuwa na mjibu anayeuliza swali, najua kwa msisitizo zaidi. Nadhani hiyo ni nzuri, imetuchangamsha kidogo, si ndio? Kwa hiyo nguruwe ni salama kabisa. Magonjwa kutoka kwa mifugo kwenda kwa wanyama kutoka kwa mifugo kwenda kwa binadamu huwa yanatokea tu pale ambapo mnyama anavimelea vile ambavyo vinasababisha magonjwa hayo kwa binadamu. Sasa nyama au bidhaa nyingine zozote kutoka kwa mifugo zisipotumika bila uangalizi mzuri au kutengenezwa vizuri, ndio ule ugonjwa sasa utahama kwenda kwa binadamu. Kwa upande wa nguruwe tuna lile tatizo la ile minyoo ambayo binadamu akiila huwa inaingia mpaka kwenye ubongo, inatengeneza kama cyst ambazo zinaweza zikaathiri utendaji kazi wa ubongo. Sasa mtu akawa na zile dalili za ubongo kutokufanya kazi vizuri, mfano labda kupata kama kifafa fulani, ndio hilo tatizo ambalo unaweza ukalipata. Lakini sasa kinachotakiwa kwa wafugaji wote ni kuzingatia kwamba wanaifuga mifugo yao kwa kufuata biosecurity measures, kwamba mabanda yawe safi, vyakula viwe safi, wawe na vyanzo vya vyakula vyao viwe safi, mabanda yawe safi, watibiwe kwa magonjwa sahihi. Kama ni kuzuia minyoo basi ifanyike kwa routine sahihi. Tunafahamu hata kwa binadamu watoto tunawapa dawa za minyoo kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo na hayo pia yanatakiwa pia yazingatiwe kwa mifugo ili iweze kuwa salama kwa wananchi.
Jamani wanahabari wenzangu, najua hatuna utaratibu wa kupiga makofi, lakini mtakubaliana nami kwamba leo Dr. Stella, mtendaji mkuu wa Wakala ya Maabara ya Veterinari Tanzania, ameupiga mwingi, au sio? Tumpe basi makofi kidogo. Dr. Stella, sio kawaida eh? Sio kawaida kupata makofi kutoka kwa waandishi, lakini leo wamekupigia. Wamekubali kwamba umeupiga mwingi. Kwa niaba ya msemaji mkuu wa serikali, naomba nikushukuru sana Dr. Stella Bitanyi, mtendaji mkuu wa Wakala wa Veterinari Tanzania, Maabara ya Veterinari Tanzania, kwa kwanza kwa kuja kuzungumza na wanahabari, kwa maana kwa Watanzania waliokufuatilia nadhani wamefaidika sana, na mtakubaliana nami kwamba wakala hii ni muhimu sana katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu, kwani inasimamia sekta muhimu ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa katika uchumi wetu. Ndugu wanahabari, sensa ya mifugo ya mwaka 2019-20 inaonyesha kwamba katika Afrika nchi yetu ni Ya pili kwa wingi wa mifugo ikitanguliwa na Ethiopia. Kwa hiyo nadhani wakala hii ina mchango wake mkubwa katika kuhakikisha kwamba mifugo yetu haifi kwa kuwa inapatiwa chanjo kwa wakati mwafaka na chanjo inayokidhi vigezo vya kimataifa. Kwa hiyo nadhani mtakubaliana nami kwamba tumefaidika na maelezo ya wakala hii. Naomba ndugu waandishi wa habari niwashukuru sana kwa niaba ya mkurugenzi kwa kuwa nasi na kwa kushirikiana nasi na kwa maswali yenu mazuri. Ninaamini pia mmefurahia majibu yake. Naomba tukutane kesho Jumamosi, lakini tuna mkutano, tutawapa taarifa zaidi baadaye. Tumefikia mwisho wa mkutano wetu kwa leo. Asanteni na karibuni tena. Karibuni tena.
Nikiripoti kutoka Idara ya Habari Maelezo hapa Dodoma, mimi ni Richard Mwaikenda wa blog ya Taifa ya CCM.